Mambo vipi mtazamaji wa Dodoma TV, karibu. Leo ni siku nyingine tena ndani ya kipindi chako pendwa kabisa ambacho kinakupatia nafasi ya kuweza kupata mambo mazuri kutoka moja kwa moja katika maonyesho ya Geita. Maonyesho haya yanakupatia nafasi ya kuweza kuwapata kiundani kabisa wakandarasi, lakini pia wajasiriamali, bila kusahau taasisi mbalimbali za kiserikali. Langu jina naitwa Sara Petro Musiba, niko sambamba na wewe kwa ajili ya kuweza kukupatia matukio kadha wa kadha kutoka katika viwanja hivi ambavyo vinapatikana Geita katika maonyesho ya wakandarasi. Na ukiendelea kufuatilia Dodoma TV, umekuwa mdau mkubwa ambao umeendelea kuwaona wadau mbalimbali wakijitangaza basi kwa lengo la kuweza kufahamisha biashara zao ambazo wanazifanya, lakini pia kukupatia fursa wewe Mtanzania kuweza kuzitumia kwa namna moja au nyingine. Na kwa siku ya leo nimekuja katika banda kubwa sana ambalo ni banda niseme moja kwa moja la kiusalama. Ni banda ambalo linakupatia nafasi ya kuweza kupata ulinzi wa kutosha, basi kupata vitu vya kisasa kwa ajili ya kulinda mali yako, lakini pia kujilinda wewe mwenyewe. Banda hili linafahamika kama JCRA. Ni banda kubwa ambalo linatuletea bidhaa za ulinzi za kielektroniki. Na tukianza moja kwa moja kwa mkono wangu wa kulia, kuna hizi geti ambazo zimetengenezwa kwa umahiri mkubwa, lakini ni geti ambazo zina sensi umeme moja kwa moja. Ni geti ambazo zitakufanya wewe ulale usingizi mnono kwa sababu una uhakika wa ulinzi. Basi hawa JCRA wanaweza kutengeneza geti hizi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwako, lakini pia kama una go down, lakini pia kama una ofisi yoyote ile ambayo unahitaji usalama, basi wao wapo wataweza kukutengenezea na zitaweza kuhakikisha basi ulinzi unakuwa mzuri kabisa. Lakini mbali na hapo kuna shughuli nyingi sana ambazo wanazifanya katika ufanisi mkubwa sana. Watu hawa pia wanahusika na kamera mbalimbali, zikiwepo kamera kwa ajili ya majumbani, zikiwepo kamera kwa ajili ya kwenye magari yetu kiusalama zaidi, lakini pia wana kamera kwa ajili ya migodini. Na tukielekea moja kwa moja, nikianza na kamera ambayo naiona mkono wangu wa kulia, kamera hii ni nzuri sana ambayo unaweza kuiweka moja kwa moja katika gari yako. Basi kama uko mbali unaweza kujua kwenye gari yako ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia kama unataka kujua chochote kuhusiana na usalama wa gari yako kupitia kiganja chako cha simu, moja kwa moja utaweza kuperuzi na kuona nini ambacho kinaendelea katika gari yako. Haijalishi ina umbali kiasi gani. Kwa hiyo kifaa hiki kina uwezo mkubwa, ni kamera ya kisasa na itakufahamisha yote. Lakini pia unapokuwa kwenye gari kuna matukio mbalimbali ambayo yanatokea. Ukitaka kureview na kuona vitu gani basi vilifanyika, ulipataje ajali, nini kilitokea, uligongwaje na nini na nini, kifaa hiki kitaweza kukuwezesha kuona kwa ufanisi mkubwa zaidi. Lakini pia wao watakapokuuzia bidhaa nzuri kama hizi ambazo nimetangulia kuweza kuzitaja moja kwa moja, hawatakuuzia peke yake na wasikupatie elimu ya kutosha. Kwa wale ambao wako Geita hapa, basi watakapofika kwenye banda lao wataweza kupata nafasi ya kuweza kukutana na skrini hizi ambazo zitaweza kuwafundisha kitu kimoja kimoja ambacho kinauzwa hapa. Kama ni upande wa mageti ya kisasa, basi watakuonyesha namna ya kutumia, watakuonyesha namna ya kuweza kuingia kwenye mfumo, kuweza kuseti na mambo yawe sawa kama ambavyo tumetaja sifa zinazopatikana. Na hivyo hivyo ambavyo itafanyika katika upande wa kamera. Na nimekuambia kwamba kamera hizi hazipo kwa ajili tu labda ya majumbani kama ambavyo tumeweza kuzoea na maofisini, lakini pia wana kamera yenye uwezo mkubwa sana. Kamera hii inaweza kutumika katika mashamba makubwa yale ambayo unataka kuona usalama wake, lakini pia inatumika sana kwenye migodi. Kwa hiyo kama uko sehemu mbali unataka kuona vitu gani vinafanyika kwenye mgodi wako, zina uwezo mkubwa, zinaweza kuona mbali na zinaona kitu kile halisi kabisa. Sio yale mawingu mawingu labda mtu unashindwa kumtambua kitu gani ambacho anafanya pale kulingana na umbali, lakini kamera hizi ni nzuri sana sana. Kwa wale ambao wamebahatika kufika katika viwanja hivi, tayari walitolea mfano kwa kuweza kuangalia barabara iko mbali na hapa, lakini tuliona watu wanaotembea, tukaona magari yanayopita kwa kuweza kuyaona kwa karibu zaidi. Kwa hiyo kwa wewe ambao unahitaji kamera kubwa kwa ajili ya matumizi makubwa zaidi, wako nayo na uweze kukaribia, lakini pia ufate basi zile process ambazo wanazo kwa ajili ya mitandao ya kijamii na vitu kadha wa kadha, ili uweze kuweza kujipatia moja kwa moja. Lakini pia hawakuishia hapo, wamesema wanazo zile kamera za majumbani, lakini pia za kuweka katika maofisi ambazo zimekuwa ni kamera pendwa na watu wamekuwa na uhitaji nazo sana kwa ajili ya usalama. Mtu uko nyumbani unataka kujua, uko kazini unataka kujua kitu gani kinaendelea nyumbani, basi unaweza kukiona kwa ufanisi mkubwa. Lakini pia kazini, labda una ofisi umetoka wewe kama bosi au msimamizi, unaweza kujua moja kwa moja kitu gani kinaendelea. Wametuambia wana kamera nzuri ambazo wanaweza kukupatia kamera 7 na zikawekwa kila engo ya nyumba yako kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuweza kuwatembelea na kuweza kujipatia bidhaa bora ambazo wako nazo. Kama nilivyokufahamisha, kama wao wamejikita zaidi kuweza kuhakikisha wanauza vitu vya kiusalama, lakini pia wana mashine nyingine hii, wanasema kwamba ni mashine nzuri nzuri nzuri. Mashine hii Ina uwezo mkubwa wa kuweza kuhakikisha usalama. Inaweza kufungwa, naweza nikasema kwamba kwenye ofisi kubwa kubwa, lakini pia masupermarket tumekuwa tukiona, lakini pia taasisi kubwa za kiserikali ambazo zinahitaji ulinzi mkubwa, lakini pia hata nyumbani ametuambia kama unaweza kuweka, inategemea tu unataka kuwa na usalama wa kiasi gani. Mashine hii basi unaicontrol kwa remote. Unaweza ukawa wewe ndo ambao unafika au wewe ndo ambao uko ndani, lakini yoyote yule anakuwa na remote. Hiyo remote inasaidia kuweza kubonyeza, na uende kama unataka ubonyeze basi kwa ajili ya kuingia utabonyeza, kuna vyuma vitalala chini na utaweza kuingia, lakini pia baada ya kuingia utabonyeza, kuna vyuma vitakuja juu. Kwa hiyo hakuna gari nyingine ambayo inaweza ikapita hapo, kwa sababu endapo itapita basi vile vyuma vitatoboa moja kwa moja zile tairi. Kwa hiyo kuna taa ambayo itasensi wewe kuingia na kuna taa itasensi wewe kustop. Kwa hiyo mashine hii pia ni nzuri kwa wale ambao tumetembelea zile malls kubwa kubwa, lakini pia mataasisi ya kiserikali, bungeni na wapi tumekuwa tukiziona. Pia wako nazo, zinapatikana hapa kwa gharama nafuu sana. Kwa hiyo hiki pia ni kifaa cha ulinzi kizuri ambacho unaweza kufunga hata nyumbani kwako. Pale unaporudi una usalama wako na remote unabonyeza, basi hizi zinarudi chini, gari lako linaweza kupita. Pale ambapo unahisi kwamba unataka kufunga, basi zile chuma zitanyanyuka juu. Kwa hiyo hakuna gari nyingine ambayo itaweza kuingia bila wewe kufanya mawasiliano moja kwa moja. Mbali na hapo, lakini pia tuna kifaa hiki nacho wamesema ni kizuri, nacho pia kinatumika kama geti, nalo pia wanaweza kukuandalia, lina ubora mzuri, linakuwa lina sensi umeme moja kwa moja. Kwa hiyo hamna uharibifu au mtu yoyote ambaye anaweza kuingia bila idhini yako wewe mwenyewe. Lakini pia mbali na kuishia hapo, wameweza kutupatia pia geti lingine. Geti hili nalo pia ni geti ambalo lina sensi umeme, lina hii hapa mota yake, ambao geti hili linaweza kwenda mbele, linaweza kwenda kulia, lakini pia linatumia tu remote. Kwa hiyo ni geti zuri kama hivi ambavyo nimeonyesha mfano. Kwa hiyo hapo linaweza kufunguliwa, lakini pia ukihitaji ku close unaweza kufunga moja kwa moja. Lakini pia kama hauna uhitaji, mfano umehitaji moja kwa moja kufungua geti hili na umeamua sasa unataka kufunga, lakini ukawa unataka kusensi labda lisifunge, kuna dharura yoyote, ukiweka basi mwili wako kama hivi linaweza kustop pale ambapo unahitaji kutumia matumizi sahihi. Kwa hiyo niseme tu kama wana vifaa vya kisasa ambavyo vitaendana na wakati. Kwa sababu tunaona teknolojia inakuwa haikui kwenye kitu kimoja au kingine, imekuwa ikikua katika sekta mbalimbali. Kwa hivyo basi tuendelee kuimarisha ulinzi, tutumie vifaa ambavyo ni bora, vyenye waranti, lakini pia vifaa vya kisasa ambavyo haviwezi kutupatia labda ugumu wa kuweza kufanya matumizi. Mbali na hapo pia, kama ambavyo tunafahamu kama Geita kuna madini na kuna nguo special kwa ajili ya kufanyia hizi kazi za ukandarasi. Kama ambavyo tumeambiwa kama ni maonyesho ya wakandarasi, basi kuna nguo ambazo zina ubora wa hali ya juu kwa wale ambao wanafanya kazi za ujenzi, kazi ngumu, kazi ambazo zinatakiwa basi uonekane muonekano huu. Ni kutaarifu tu kama nguo hizi zinapatikana na zinapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tu katika maonyesho haya basi uweze kujipatia. Lakini mbali na hapo, kuna vitu vya watoto tunaviona, kuna nguo nzuri za kacha ambazo zinapatikana katika maonyesho. Basi kama unataka mtoto wako, familia yako, wewe mwenyewe uonekane kitofauti zaidi, unaweza moja kwa moja kuweza kujipatia bidhaa hizi. Kuna haka kakitanda kako soft, ni kakitanda kazuri kabisa, kakitanda kenye muonekano wa tofauti ambacho kanaweza kukufanya ukampumzisha mtoto wako akakaa katika sehemu nzuri, si kitanda ambacho kinaumiza. Niseme tu kwamba ni smooth, ni soft, ni nzuri. Kwa hiyo mtoto anaweza kupumzika utakapomtoa kumpeleka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Kanapatikana pia hapa kwa sababu wana ubunifu wa vitu vizuri vya kacha kama ambavyo tunaona. Lakini pia kuna hizi leso na pia kuna nguo nzuri za watoto ambazo zimedesainiwa katika muonekano mzuri kama ambavyo nimekufahamisha. Kama una bebi wako basi unahitaji kumnunulia au pia kumpatia kizawadi ndugu jamaa na rafiki, unaweza moja kwa moja ukavipata. Hivi navyo pia vinapatikana, vinazalishwa hapa hapa na vinazalishwa kwa ubora mzuri kabisa. Kama tunavyo tukitizama upande wa juu kuna vigauni, kuna nini na nini, kuna nini na nini, kuna vitambaa vizuri, lakini pia hii dress kama ambavyo nilivyokuwa nimewaelekeza mara ya kwanza, niseme tu kama bidhaa zao ni nzuri, lakini pia kuna vitambaa vya mezani vizuri ambavyo vimefumwa katika mfumo mzuri kabisa. Watengenezaji ni wao wenyewe, na kama ambavyo nimekufahamisha banda lao ni moja, limetoka huku mpaka huko, lakini pia wameweza kudisplay vitu hivi, na kama ambavyo tunamuona mhusika pale anatengeneza moja kwa moja. Kwa hiyo sio vitu vya kusema kwamba vya kufikirika, ni vitu ambavyo vinatengenezwa hapa hapa. Lakini pia kama unahitaji utengenezewe kitu fulani cha aina fulani, mtengenezaji anakutengenezea na inakuwa nzuri zaidi. Kama ambavyo tunaona Tuna brush hapa nzuri kabisa, unaweza kujisugulia mwilini ukafanyaje. Niseme tu kwamba wana design vitu vizuri. Kwa hiyo wewe mkazi wa Geita, kama uko Geita huna sababu ya kuweza kukosa maonesho haya kwa sababu vitu hivi utavipata moja kwa moja. Lakini kwa wewe pia ambaye uko mbali na Geita, kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia namna mbalimbali ambazo wanaweza kutuma, ni moja kwa moja uweze kuwatizama, kutoa oda yako, basi popote ulipo bidhaa hizi zitaweza kukufikia. Niseme tu ni bidhaa za kipekee zenye mvuto wa tofauti kabisa. Kuna package nzuri ambayo inakupatia dodoki, inakupatia kidude cha kusafisha uso wako, lakini pia inakupatia basi kidude moja kwa moja ambacho unaweza ukaweka sabuni yako katika muonekano mzuri. Ninachotakiwa kukuambia tu Mtanzania mwenzangu, karibu sana katika maonyesho haya ya wakandarasi, yamesheheni wajasiriamali, yamesheheni taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia yamesheheni watu wengi na burudani zipo za kutosha. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawakaribisha sana, endelea kufuatilia 98.4 Dodoma FM, lakini pia endelea kutizama Dodoma TV kwa sababu ndio yenyewe peke yake ambayo inakupatia kile ambacho unastahili. Asante.
My name is Yuri Bezuidenhout. I'm one of the directors of JCRA Security Systems. This is my wife, Chantel. She is also one of the directors. Corneille Kutsia is one of the technical specialists of our partner RRESS. They are based in South Africa. Good. Some of the products that we offer is high security fencing. This application will work in mining environments or high risk areas. Okay. Let's go. Other solutions that we offer is access control for vehicles. The specific system is a boom gate that works with spike barriers. It integrates into access control, or you can run it from remotes. Okay, just a sample of how it works on the security side. The boom gate with the robot light is for safety. Open it, spike strips. So what will happen is when we light the candle, it will simulate a small fire that has started in like a facility or the area. Okay, so if you can just light it. Okay, you can see the color differentiation here. So this shows white hot, means it's very hot. Okay, and if you have a look on the system here, you see this one, access temperature, that one there. It gives an alarm to the system to show that there's high temperature in the area. So the operator will use this with integration to look on different types of cameras that is installed in the area to verify if it's a fire or what is the cause of this heat alarm specifically on the system. Okay. Axis offers as well different types of thermal imaging cameras. This one is specifically made for this application. You get different ones that can look in pitch, pitch black darkness. You know, you need no light. It will pick up a human walking in the cold background. Part of Catexis's basic analytic functionality as well is motion detection. This is smart VMD. So if it picks up just movement or changes in the pixelization of the cameras. So if I don't move, you'll see the red disappears. As soon as I start moving, it starts picking up the changes in the pixelization. This causes alarms to the base station as well, that the operators know there's movement on a specific area on the camera. Okay. Solution is for number plate recognition. So this will be used at access control systems like the boom gates and the gate motors that I explained there previously. Yes, what this camera does is it monitors or it reads on the vehicle registration number. If the vehicle's number is loaded in the database of the system, it will allow the vehicle to go in. If this number is not registered, it will block, it won't open. Then the person needs to use a different type of access control means to gain access to the area. Another product we're offering is vehicle dash cameras. It's a safety system for a vehicle. This specific device has three cameras, one looking through the front of the vehicle, one inside the cabin, and there's a third camera that is connected on a cable that you can install wherever in the vehicle. Usually the application is on the back side of the vehicle. It gives GPS coordinates, speeds, hours braking. The software application for this overlays all images with the relevant telemetry. So you can, when you do reviewing, everything is on one platform to check. Every function of security systems, it serves three purposes.
The one is for security, the second one is for safety applications, and the third one is for production applications. So you can use the same camera, depending on the location of it, for three different functions. So just an example, you have someone that's working in an area, he's working at heights, he's not wearing his safety belt. He falls off the. Okay, we also offer vehicle tracking solutions, fleet management. The system we use is Atrams. The company is based in Ghana, so it's also Africa Solutions. It has been deployed through various companies in West Africa, East Africa, and Southern Africa. We are one of the distributors of their systems as well. Yeah.
Hi, good day. My name's Conrad Kutsia. I'm from RR Services and RR Electronic Security Solutions. We are based in South Africa. We've been operating since 2008. Our main core focus is on integrating multiple systems, including CCTV, access control, and perimeter detection. Our core focus was to make sure that we bring a solution to clients that exceed their expectations. Also, we develop in-house. All our development is done in-house in South Africa, where we produce everything for Africa. So everything we do is made from Africa for Africa. Focus on the access control side is so we integrate the latest technologies on the market to make sure that we do biometric scanning, facial recognition, as well as fingerless technologies. So for instance, I can quickly show you with the IDEMIA Way Reader. This is one of the technologies that instead of using your biometrics, you just basically swipe your hand through and it will grant you access to a point. As well as the facial technologies that's out now that make sure that there's no more touching involved, and it captures your face as a template, and it will allow you access into a building or into a parking area as well.
How are you?
Biometric functions or access control functions can be used in either buildings, parkings, as well as in the mining industry, high security like your banking systems, casinos.
You remember Chantal, my wife?
So everywhere you have a door that you need to block access to, this is where you can put any of these technologies in, and this will prevent people from entering if they're not allowed into a specific area as well.
Our business, yeah.
You can either visit our website on www.rress.co.za, or you can go to www.rrservices.co.za.
Yes. Yes, no, perfect, perfect. For ladies here, well, he's just busy here with the video interview, but when we finish here, I can quickly show you, but you know the Catexa stuff.
We are based in South Africa, so all our contact details will be on the website. For any inquiries, just contact us at info@rress.co.za.
It's just the fancy analytics, the vehicle dash cameras.
I'm Chantal from JCRA Garments. We are based in Mwanza and we're also opening a shop soon in Busisi area. We have a workshop in Mwanza, Isamilo area, where we make all our products. All our fabrics is mostly sourced in Tanzania, but we cannot get here. We do import from other countries. But everything you see in this shop, we do make it in Tanzania itself. Nothing unless the fabric is imported. We have a team of ladies working in Mwanza, production line, doing all these things. If you need it, we do ship throughout Tanzania. Whichever you choose, we can do it. And if you need anything we don't have in the shop, we can customize and make it for you, any type. And then soon in the shop also, we will have PPE, safety shoes,
Then after that, we brought in a CMA application.
safety, what is it?
Okay.
Hard hats, goggles and gloves.